MCA wa Shinoi Shikomari Sumea Ward, na leo tuko na mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi tangu tupigiwe kura, gavana amekuwa akizunguka akiambia watu anaenda kupatia kila MCA shilingi milioni 20. Gavana amefika mahali akabadilika, akaanza kusema naleta projects za shilingi milioni 20 kwa kila ward. Saizi amefika anaanza kusema kazi ya MCA ni oversight, kazi ya maendeleo yeye sasa atafanya mwenyewe. Kwa hivyo kuna confusion. Hatujui kama hizo ward based projects za milioni 20 bado zinakuja ama hazikuji. So leo tunaenda kufanya kikao na gavana ili tuweze kuelewana tunatoka wapi na tunaenda wapi kama county. Jambo la pili, gavana hatatumia vitisho kufanya kazi na MCAs. Na wakati MCA anaondoka, anasimama na kusema jambo kama linamguza likimkera ama nini, hata tutisha kuja kwa ward zetu na kusimamisha watu wengine akisema sasa hao ndio atafanya nao kazi. Wote tumepigiwa kura, yeye amepigiwa kura, sisi tumepigiwa kura, na tuko na majukumu yetu ambayo lazima tukubaliane jinsi tutafanya kazi. Sisi hatujaomba kwenda Bungoma, wao ndio wamechagua Bungoma, na sisi tutatumia mafuta yetu, tutaenda hapo sababu tunajali watu wa Kakamega. Tunaenda kwa mazungumzo, tutaelewana ama tutakosa kuelewana, lakini la msingi hatutaachilia Kakamega izidi kuharibika kama tumekaa hapo viongozi wenye tumechaguliwa. So tumekuja pamoja ili tuhakikishe kuwa Kakamega inasimama na inasonga mbele. Hatuwezi kubali watu wetu wazidi kuumia. So huo ndio mjadala wa leo. Baada ya mazungumzo na gavana, tutaomba tukutane na nyinyi tuwapatie mwelekeo ambao tutakuwa tumepata, lakini gavana ajue hakuna nafasi ya sisi elected kugawanyika tena. Tunaenda kushikana, tutatembea hii Kakamega yote na tuhakikishe tumepata maendeleo. Asante.